Video ambayo ilifanya poa na ilikuwa ya kwanza kuibariki EP nzima ya 4 kutoka kwa Diamond Platnumz inajulikana kama Watasubiri Sana. Humu ndani yuko na mrembo Zuchu. Kwa mara ya kwanza basi imetia dosari kutoka kwenye EP yetu ya 4, kipindi ambacho pia Chibu anaendelea kufanya utaratibu wa kuachia video zingine, lakini tayari video ambayo ilianza kubariki 4 na ni video ambayo ilisubiriwa na watu wengi kwa hamu imeshatia dosari. Wako watu wanazungumza maneno mengi, lakini utafahamu pia sababu za kufungiwa kwa video hii kupitia hapa hapa Hot Chamber, lakini pia nitakufahamisha machache kutoka kwa Tanzania ni yapi ambayo wamezungumza juu ya TCRA kuamua kuifungia video hii, kwa nini iweze kutolewa kwenye mitandao na kwenye vyombo vya habari pia isiendelee kupigwa wakati huu ambao imewafikia watu wengi na takribani nchi nzima kila mtu amekwisha kuifaidi na kuitizama. Sasa yako mambo mengi ambayo huwa yanafuatiliwa na TCRA wenyewe kwa namna ambavyo wanafahamu na huwa wanachukua hatua. Hatua hizi zimechukuliwa hivi karibuni baada ya video hii kuwa imetoka. Lakini sasa fahamu kwamba Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ambayo ni TCRA imeagiza kusitishwa kwa video ya wimbo wa Diamond Platnumz ambao ndani yake yuko na Zuchu na unajulikana kama Mtasubiri Sana, kutokana na kipande kinachoonyesha Zuchu akiwa kanisani kwenye kwaya kisha kuacha kuimba na kupokea simu ambayo alikuwa amepigiwa sasa na Diamond Platnumz akimcholesha viwanja ambavyo yupo aweze kutoka hapo kanisani na kumfuata Chibu kule ambako yupo ili basi waweze kufanya ya kwao kama ambavyo alikuwa ukitizama kwenye video. Nafikiri idea alikuwa ameitoa director Ivani kwa ajili ya video hii na ikafanyiwa vizuri tu na walihariri pia yeye pamoja na Diamond Platnumz wakaona ni idea ambayo inafaa kipande hiki kutoka kanisani Zuchu na kumfuata bebi wake kule mapolini kwa ajili ya wao kufanya vya kwao. Nafikiri uliona pia Zuchu akiwa amebebwa kwenye pikipiki akipelekwa location ambayo bebi anapatikana. Sasa taarifa iliyotolewa na TCRA inasema pia kipande hicho cha video kimeleta ukakasi miongoni mwa waumini wa madhehebu ya dini na kuleta hisia kwamba ni dharau juu ya dini au madhehebu fulani. Hivyo kwa barua hii TCRA inaagiza vyombo vya habari na utangazaji na mitandao pia ya kijamii hapa nchini kutorusha video ya wimbo huo hadi hapo msanii tajwa, yani Diamond Platnumz atakaporekebisha sehemu hiyo ya video. Kwa hiyo utaelewa hapa kwamba kazi ambayo amepewa Chibu ni kurekebisha sehemu hiyo ya video ambayo inaonyesha maudhui hayo, na hapo ndipo ataruhusiwa kuendelea kurusha video hiyo. Nafikiri kwa sababu kipande hiki kinapatikana ni mwanzo kabisa pale wa ngoma, itakuwa rahisi pia kwake yeye kuweza kukitoa kipande hiki na ikabaki sehemu ya pale mbele ambapo imeanza. Sasa wako baadhi ya Watanzania pia wamezungumza kwao juu ya TCRA, lakini ambao pia wameweza kumshauri Chibu. Nafikiri nitapita nao hapa. Huyu anaitwa Bonbin Sinamu anasema sanaa iko wapi sasa? Sasa okay, sanaa iko wapi sasa? Si kuonyesha yanayofanywa kanisani tu, kuna wakati sanaa inaonyesha hei kabisa, lingekuwa hivi lingekuwaje? Yani inaonyesha hili kanisa labda lingekuwa hivi ingekuwaje. Nafikiri hapa watu wengi tumemkumbuka Bwana Udevu pale mwanzoni wakati anaanzisha kolasi zake zile. Alafu Zuchu anatoroka kanisani na kumfuata kule ambako yeye anapatikana. Official PSK brother ambaye amekuwa na mambo yake mengi sana. Yeye anasema hivi, mnajua maana ya sanaa? Anauliza TCRA Tanzania, mnajua maana ya sanaa? Kuna ubaya gani hapo? Kuna ubaya gani hapo? Ameakti kama mtu alopendwa na mlokole muimba kwaya, lakini akampenda mpaka akashindwa hata kuwa anafanya mazoezi kanisani. Lakini pia ameendelea kwa kusema sasa hiyo na video za Ambaruti kipi bora? Acheni siasa kwenye biashara za kijana mpambanaji anawaajiri vijana wengi wanaomtegemea, mnazingua sana. Upo mbele kidogo, matosi yamekuwa mengi. Sawa mwanangu. Anaitwa Senga Peter amesema nilicomment sehemu nikasema amezalilisha Wakristo, nilitukanwa mpaka nikafuta. Sema nini? TCRA sawa bwana. Yeye anasema TCRA wamepiga mwingi. Huyu yeye anaitwa, yani ndo mnagundua leo du kweli TCRA. Huyu anaitwa iPhone City anasema huku mafuta huku TCRA tutafika mbinguni tuko hoi. Huyu yeye anaitwa Lahma anasema ishafikisha views milioni 7 itakuwaje? Huyu anaitwa Mwanaidi Muhindi anasema mimi nilishaiangalia mpaka nimechoka, nyie stisheni.
Muifute, mtajua wenyewe, si kwenye simu bado tuko nayo. So kuna madhara pia ya kuchelewa kuzuia vitu kama hivi, lakini nafikiri pia TCRA walijipa muda kuweza kuona kama hili lina ukakasi kiasi gani kutoka kwa wananchi baada ya kupokea taarifa hizi. Sidhani kama kuna kitu kimeharibika pia kupitia taarifa hii ambayo wameitoa TCRA TZA Tanzania kwenda kwa mtu mzima Chibu D Diamond Platnumz kutokea pale Wasafi Classic, bebi wake na Zuchu, mkwe wake na Bi Khadija Omar Kopa, lakini pia mtoto wa Bi Sandra. Nyumbani kwetu TZA kwa Mama Samia. It's your cousin Samba and we'll be back soon.
Touch of Star.